Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mausuu Ahkami Janaiz, mlango tulionao dafnul mayiti, kumzika maiti. Leo naondokea kurasa wa 303, swala la juu kabisa. Anauliza muulizaji, hunaka man yahtajuna bibinai alqubba alkhadra ala alqabri alsharif bilharami النبوي على جواز بناء القباب أو قباب على باقي القبور كالصالحين وغيرهم، فهل يصح هذا الاحتجاج أم ماذا يكون رد عليهم؟ Anasema huko kuna watu wanaojenga hoja kwa kujengwa ile Kubba al-Khadra. Kubba al-Khadra katika msikiti wa Madina alipozikwa Mtume salama, kwa juu yake kumejengwa kitu kama nusu duara ambapo kumepigwa rangi ya kijani, chini yake kuna kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ile kuba inaitwa kuba, ile kuba ya rangi ya kijani iliyojengwa kwenye kaburi tukufu katika Haram Nabawi, kwa kuwa ile imejengwa pale, kwa hivyo na wao wanasema inajuzu sasa na sisi kujenga kuba nyingine. Je, inajuzu kuba kama ile kujenga kuba katika makaburi yaliyobakia ya wema wenye dalili za wema katika ulimwengu huu, kama vile kasalihina, wacha Mungu wema waliokufa, na wao tuwajengee kuba khadra na wengine mfano wao. Fahal yasihu hadha alihtijaju, hoja hii inajengwa ya kuba iliyokuwa kwenye Masjid Nabawi, chini yake kuna kaburi la Mtume, hoja hii Inajengwa kupitia hali hii na watu kujengea makaburi wakaweka kuba kwenye makaburi ya watu wema, inasihi kujenga hoja kama hii? Na kama haisihi, madha yakunu raddu alaihim, vipi hawa wanaweza wakajibiwa wakapata majibu ambayo ni kinyume na huoni wao na ufahamu waliokuwa nao? Anasema jawabu, la yasihu al-ihtijaju bibinai nnasi, haitosihi watu kujenga qubbatan ala qabri nabii sallama ala jawazi bibinai qubari ala quburi al-amwati, haisihi kujengea hoja kwa kuwa watu wamejenga kuba kwenye kaburi la Mtume salama kwamba inajuzu kujenga kababu nyingine katika makaburi ya maiti wengine, haijuzu, salihin au ghairihim, wakiwa ni wema wengine wasiokuwa, lakini mfano wao. Lianna binaa ulaika nnasi, kwani kujenga hao watu alquba ala kabrihi salama haramun, kujenga kuba ile kwa maana hiyo, kama mtu amejenga kwa maana hiyo ni kosa. Kama amejenga akiwa na dhamira hiyo kwamba kwa kuwa ni kaburi la mtume mtukufu daraja, kwa hiyo tumejengee kuba juu yake, kama amejengwa kwa dhamira hiyo ni haramun, yathimu fa'iluhu, atayefanya hivyo atapata dhambi. Kwa nini? Limukhalafatihi, kwa sababu amekwenda kinyume ma thabata ani Ibn al-Hayyaj, kile ambacho kimethibiti kwa Ibn al-Hayyaj al-Asadi. Qala, anasema qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu warda, mimi aliniambia Ali ibn Abi Talib, ala ub'athaka, ala je, ub'ithaka, nisikupeleke wewe nikakupa ujumbe nikakutuma, ala ma ba'athani, kama vile ambavyo alivyonipeleka mimi Ali Rasulullah salama, yani nisikutume kwenye jambo ambalo kwa jambo hilo mimi nilitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala ab'athaka, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, je, nisikutume kama vile ambavyo nilivyotumwa mimi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi nilitumwa? Alla yad'a timthalan illa tamastahu, Mtume alisema usije ukaacha sanamu lolote isipokuwa wewe sanamu lile tamastahu, lifute, litolee mbali kabisa, liondoshe. Tamasta, yani si kwenda kulitiatia kasoro likabakia, yani liondoshe kabisa, lisiwepo, lisiwepo sasa. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala kaburi ambalo limetokeza sana likawa kubwa, isipokuwa wewe uweke sawa, lisiwe refu likawa kubwa. Ndio maana tumeruhusiwa kuinua kaburi la maiti kiasi cha shubiri nyanda. Ile kauli kwamba lazima ule mchanga wote ujae, kwa hiyo kuweka suguru kubwa likawa kubwa, nundu kubwa, sivyo. Kiasi cha shubiri inatosha, iwe ni musannama au kinyume chake, lakini isiwe zaidi ya eneo hilo. Watu wengine weka kaburi mpaka ikawa tena dongo lenye imejaa mpaka juu. Kwa hiyo kaambiwa kaburi ambalo limeonekana kupaa juu zaidi, dongo lake limewekwa limekwenda juu, basi sawaita, weka sawa. Anasema hivi ndivyo ambavyo mimi Mtume alinituma, na wewe na mimi nakutuma, sendana na mimi nakutuma wewe ukafanya hivyo. Wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala, Jabir anasema naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amekataza an yujassasa al-qabru, amekataza kaburi kupakwa chokaa, kwa maana ya kutengenezwa na kupambwa, au an yuqada alayhi, na amekataza kaburi lisikaliwe juu yake. Wa an yubna alayhi, na amekataza kaburi lisijengewe. Sasa ikiwa hii ndio mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hataki kaburi liinuke kupita kiasi, Hataki kaburi lijengewe na kutengenezwa na kupambwa, hataki. Hataki kaburi likaliwe juu yake na mfano kama huo. Hata kaburi watu wajenge waweke. Sasa unaiweka kababu kwenye makaburi ya wema, maanake umejengea, na Mtume amelikataza hili. Kwa hivyo kama mtu aliweka ile kuba khadra, kama ndo amejengea kwa sababu ya wema, kosa. Kama amejengwa tu kama ni alama na au mazingira tu ya msikiti, sawa. Wewe ukasema unachukua mfano ule na wewe kwa watu wema unaojengea kuba kwenye makaburi yao, ni kosa, haifai. Maneno haya yeye mwenyewe Mtume Sama ndo amekataza, na haikuthibiti katika maisha yake watu wema wenye daraja kubwa wamefanywa hivi, hakuna. Rawahuma, riwaya zote mbili hizo anazo Muslim fi sahihi, ndani ya sahihi yake. Fala yasihu an yuhtaja ahadun, an yahtaja ahadun, kwa hivyo haisihi mtu yoyote kujenga hoja bifili baadhi nasi almuharram, kwa tendo la baadhi ya watu, jambo ambalo ni lililoharamishwa, almuharram ala jawazi mithlihi fi almuharramati, kujuzu kwa mfano wake katika mambo ambayo ni haramu, haifai. Liannahu la yajuzu muaradatu qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwani haijuzu kwenda kinyume au kupingana na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bikauli ahadin minan nasi au fi'li, kwa kauli ya yeyote miongoni mwa watu, yeyote miongoni mwa watu, kauli yake ikiwa inakwenda kinyume na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haitojuzu kuichukua kauli ya mtu huyo, awe mwanachuoni kiasi gani, hawezi kuwa na elimu ya kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuwa na uchamungu wa kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuwa na daraja kubwa mbele ya Allah kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kauli yake itawekwa pembeni, itaheshimiwa, lakini kauli itakayochukuliwa na kufuata ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Liannahu, kwa sababu yeye Mtume huwa almuballighu, yeye ndo anayefikisha anillahi, kwa niaba ya Allah tabaraka wa taala. Liannahu almuballighu, kwani yeye Mtume sema ni mfikishaji anillahi subhanahu wa taala, kwa niaba ya Allah mtukufu. Walwajibu taatuhu, jambo la wajibu kwetu sisi ni kumtii yeye Mtume Muhammad salama. Walhadharu min mukhalafatihi, min mukhalafati amrihi, na tuwe na tahadhari ya kwenda kinyume na amri yake. Liqauli llahi subhanahu wa ta'ala wa azza wa jalla, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na kile ambacho amekupeni Mtume Muhammad salama basi kichukueni tena kwa nguvu na kwa hima. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho yeye amekukatazeni basi haraka sana jambo hilo liacheni, komeni kabisa, msilifanye. Madhali mmekataza mtu sama, basi liacheni. Wama atakum rasul fakhudhu, alokupeni chukueni haraka, lifanyeni kazi. Wama nahakum anhu, alokatazeni kwalo, fantahu, komeni, acheni, msilitekeleze. Kauli ya Allah tabaraka wa taala. Wa ghairiha min alayati, ukiacha hiyo na nyingine miongoni mwa ayati al-amirati, wa ghairiha min al-ayati al-amirati, na nyingine isiyokuwa hiyo miongoni mwa aya ambazo zinazoamrisha. Al-amirati, hiyo alha itie nukta juu, hiyo ni te. Al-amirati, ambazo zinaamrisha bitaati llahi wa taati rasulihi, kumtii Mtume Muhammad sallama, kumtii Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walianna binaa alquburi, kwani kujenga makaburi, wa itikhadhu alqubabi au alqabab alaiha, na kuweka kababu hizo kwenye makaburi, min wasaili shirki, ni miongoni mwa njia za shirki, biahlia, kwa watu wake, kwa wanaofanya shirki hiyo ni miongoni mwa njia za kwenda kwenye shirki kwa hao wanaofanya ushiriki. Fayajibu, kwa hivyo ni wajibu, saddu dharai, kuzifunga njia zote, almuwasilatu lishirki, ambazo Fayajibu saddu dharai, ni wajibu kuziba njia au mianya yote almuwasilati lishirki, ambazo njia hizo zinapelekea kwenye shirki. Uislamu unaharamisha kitu, lakini pia na unaharamisha njia za kwenda kwenye jambo hilo ambalo halifai. Kwa hiyo ikiwa njia hiyo itapelekea kwenye shirki, basi hilo halifai, na ndio maana Mtume akakataza. Kwa kuwa amekataza, basi tujiepushe na makatazo yake, na kila kwenye njia inayofikisha kwenye jambo hilo ambalo limekatazwa, basi tujiepushe nalo, tusifanye hivyo. Kwa hiyo majibu na maelezo ya mwanachuoni huyu Mahmud al-Misri Abu Ammari ni kwamba haijuzu kwa mujibu wa hoja hizi ambazo amezileta hapa, hadithi na aya tofauti ndani ya Qur'an. Tumeamrishwa tumfuate Mtume kwa kauli yake, matendo yake, na tuache ambayo ameyakataza. Kwa hivyo haya ametukataza kabisa kabisa, basi tuepukane nayo, tusiyafanye hayo, tukajenga hoja kwamba kwa kuwa pale pamejengewa ile kuba khadra, sisi inafaa kuyafanya hayo. Na kwa hakika ndugu zangu, katika haya Waislamu tumekuwa mstari wa mbele sana, na sisi tumeiga zaidi kupitia kwa wale mashia, na mashia ni very logic, wanatumia sana akili kuliko utaratibu hasa. Na Waislamu hasa wale wenye mitazamo ya kisufi kwa kweli wanajenga sana makaburi na kufanya hivi. Ukienda pale Malindi, kaburi limejengwa, ndani limejengwa, na juu likajengiwa kibanda na kupigwa rangi ya kijani. Haikuja kubwa moja kwa moja, lakini hufanya hivyo watu. Kwa hivyo mambo hayafai. Haifai kujenga kaburi mbele ya msikiti, seuze kujenga kababu tena ni hatari zaidi. Swala jingine nasema, indana huna dhahira nuridu ma'rifata ra'yil dini fiha wa hiya, anasema tunayo sisi dhahira, tuna dhana fulani tunayo hapa. Sasa tunataka kujua mtazamo au maelekezo ya dini kwenye dhana hii tuliokuwa nayo sisi. Indana huna dhahira, tunayo dhana au jambo ambalo liko wazi linatekelezwa na watu. Nuridu maarifata ra'yi dini fiha, tunataka kuona maelekezo ya dini kwenye jambo hilo. Wa hiya, na jambo hili, annahum yad'una fil qabri ma'al mayiti kitaban, watu wanapomzika maiti huweka nani kwenye kaburi na kitabu, ismuhu Daushan au Al-Qudwa, kinaitwa kitabu Daushan au Qudwa. Maiti anaweka nacho kitabu hicho. Wayaqulu katibu hadhihi alkutubi, wanasema waandishi wa vitabu hivi, innaha tuthabbitu almayita fil jawabi anil asila, vitabu hivi vinamsaidia yule maiti kujibu majibu ambayo yeye anaulizwa. Subhanallah. Hadhihi alkutub, wanadai wao wenye waandishi, tuthabbitu almayita, vinampa kauli thabiti, kauli sahihi, kauli makini katika majibu ya masuala kwa maiti alikuwa ndani ya kaburi. Kwa hiyo wanamwekea kitabu kile Daushan au kitabu kinaitwa Al-Qudwa, anawekea nacho maiti wakati wa kuzika. Hii ni dhahira tunayo sisi jambo hili. Tunataka kujua maelekezo ya dini katika jambo hili. Jawabu anasema la yajuzu an yudaa ma'al maiti kitabun, haijuzu kuweka pamoja na maiti kawekewa kitabu, lighardhin tathbitihi inda suali min almalakaini, kwa lengo la kumthibitisha kujibu masuala anayoulizwa kwa wale malaika wahusika wawili. Wali ai ghardhin kana, na kwa lengo lolote lile liwalo, haijuzu kumweka maiti ndani ya mwanandani wake na kitabu pamoja. Lianna tathbita min Allahi jalla waala, kwani kumthibitisha mtu aweze kutoa kauli sahihi na thabiti kwenye jambo hilo, hii haihusiani na kitabu, bali kwa mwenyewe Mola mtukufu. Kama qala taala, kama aliposema Allah, masharti na vigezo kuzingatiwa, utapewa nguvu hiyo, si kwa sababu unajua, umesomeshwa, umehifadhishwa masuala unajua, utajibu. Aa, Ni kwa taufiki yake Allah, yeye ndio akuthibitishe, lakini vigezo na masharti ili uthibitishwe, uwezeshe, basi yazingatiwe. Ndio Allah akasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah atawathibitisha wale walioamini kwa kauli thabiti, kauli sahihi, kauli madhubuti, kauli imara, fil hayati dunia, hapa duniani. Hapa duniani ataishi hali ya kuwa kauli hii anaitekeleza kwa matendo na kwa kuisema hapa duniani. Wa fil akhira, na Allah atampa ithbati na taufiki ya kusema maneno hayo ya kauli thabit pale atakapoulizwa akiwa ndani ya kaburi lake. Hilo ni jambo ambalo Allah amelisema, yeye ndio atakayelifanya hilo, hakumpa nafasi hiyo mwingine alisimamie yeye. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, na kauli hiyo thabiti ataiondosha kabisa kwa madhalimu. Man huwa dhalimu? Adhalimu huwa alladhi arafa alhaqa fakhalafahu, dhalimu yule ambaye amejua haki alafu akaiacha haki hiyo. Kwa mimi na wewe Waislamu hatukutekeleza ukweli wa dini hii katika maisha haya, tukapuuza tukafanya ambayo sio. Hata kama jina lako ni Muislamu, umezaliwa Muislamu, kauli hii itakushinda kwa sababu hukuipa haki yake katika uhai huu ukiwa hapa duniani. Wayafalu Allahu ma yashau, na Allah anafanya yeye apendavyo, hafanyi kwa sababu ya shinikizo lako wewe umelazimisha ndio ikawa. Hiyo ndio maana yafalu Allahu ma yasha bihikmati, yani huwezi kumforce, huwezi kumlazimisha hata mara moja. Ndio kadhalika yafalu Allahu ma yasha. Wanadamu duniani wanaofikia nafasi ya kusimamia majukumu, mahakimu popote walipo, basi wanaweza wakalazimishwa na watu wao wakafanya kile kinyume na utaratibu. Wanaweza kulazimishwa, lakini Allah hawezi kulazimishwa, anafanya kwa atakavyo yeye, huwezi kumforce. Yeye ni Allah ghaniyu. Kwa wanadamu unaweza kumlazimisha, ima aliyekuwa juu akamforce kwa nguvu, fanya hivi akafanya, au mtu wa kawaida tu akamtishia maisha yake akafanya, au akamwahidi jambo zuri la kumpa akiwa atafanya hivi akafanya. Yani binadamu ni dhaifu, lakini Allah si dhaifu. Allah ni mkamilifu bwana. Kwa yeye hawezi kuteza nguvu kwa wewe eti ufanya kitendo aliyokuumba yeye, la. Kwa hivyo kauli hiyo Allah ndo atakayekuthibitisha, hakuna mwingine yeyote. La msingi tu mimi na wewe tunaishije katika ulimwengu, tunafanya nini? Wama atakum rasul fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo kuweka kitabu ndani ya kaburi ili kimsaidie kujibu maswala yule haitosaidia. Kadhalika kumzika maiti, ukasogea kwenye kaburi lake, ukakaa upande wa kichwani mwake, ukaanza kumlakinia maneno, utajiwa na malaika kadha kadha, watakwambia hivi, watakuwa na sifa hii, wasikutishe kadha kadha, wakwambia hivi, jibu hivi. Ile haimsaidii maiti kujibu pale, ndugu yangu. Hebu tafakari, fikiria, itamsaidiaje na yeye amekufa, hayupo katika ridhaa ya Mola. Allah ndiye anayempa kauli thabiti hapa duniani. Kama unampenda kweli kweli, mjalie hapa duniani, msaidie maneno haya awe anayetumia na kuyafanya kazi. Kilichojuzu kwetu sisi ni kumlakinia mtu aliye katika ihtidhar, mtu katika sakaratul mauti na mazingira magumu, pale mtamkie maneno haya. Akiweza kuyatamka maneno haya, basi imekuwa ni dalili njema mafanikio yake. Man kana akhiru kalami la ilaha dakhala janna, yule ambaye maneno yake ya mwisho hakusema tena baada ya hapo la ilaha illallah, hakusema maneno mengine yote, basi ni peponi moja kwa moja. Na sisi tunatakiwa tukiwa karibu na mgonjwa, tukimlakinia maneno haya akatamka la ilaha illa Allah, ukimwona ametamka maneno hayo, ndugu yangu, tena haipaswi katika maneno haya kuwa na maneno mengine unayasema sema hapo, utamfanya atamka maneno mengine yatakuwa si ya mwisho yale. Wewe endelea kuwa na dhikri kwenye moyo wako, muombea kwa kuwa ametamka vile, basi akiwa hakusema jingine lolote, ulimi wake hakusema chochote, ni maneno yake yale. Hata kama atakaa miezi 6 7 hakutamka tena neno ndai lile, akafa tayari akapata maneno yake mwisho ni hayo. Sio lazima atamke hapo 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 hapo. Anaweza akatamka pengine sasa hivi Hali ikawa tete, akaishi kwa miaka, kwa miezi kadhaa mbele, mwaka ukafika, lakini asiseme kitu. Kasimika vile vile mpaka akaja akafariki, akusema kitu. Maneno yake mwisho ndio hayo, basi kapata hilo. Kwa hivyo kuwekea kitabu ndani ya kaburi ili aweze kutamka maneno hayo ni kosa kubwa. Sisi kwenda kumlakinia maiti baada ya kumzika kwamba tamka hivi, sema hivi, ni kosa, hayapo haya, kwa sababu anayempa kauli thabiti mwenye Allah tabaraka wa taala. La muhimu kwangu mimi na wewe ni yule tumpendaye tumsaidie kabla hajafa, akiwa hai, sio baada ya kufa unakwenda unaanza kumtamkisha, inakuwa ni ngumu. Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah anaputa kabisa ile kwa madhalimu, wa yafalu Allahu ma yasha, na Allah anafanya anavyotaka yeye. Na aya hii nyuma yake Allah tabaraka wa taala alieleza, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba. Kapigia mfano wa neno zuri ni sawa sawa na mti uliokuwa mzuri wenye shina madhubuti na matawi yake yamekwenda angani vizuri. Kwa umadhubuti wa shina na mmea kuwa uko vizuri, matawi yake yametoa matunda kiasi ambacho matunda yale watu wanafaidika nayo matunda yale. Lakini mwenye neno khabith akapiga mfano neno baya ni sawa sawa na mti ambao ni mbaya, hauna gogo imara, mizizi yake imeinuka tu iko juu, haijajikita kwenye ardhi hii, na hali kadhalika matawi yake hajaenda angani, hauna faida yote, hauna matunda kwa sababu umekosa umadhubuti. Kwa hiyo mfano wa neno baya na neno zuri kapigia hapo, nini maana yake? Ina maana alitamka vizuri neno liko ndani ya moyo wake, tauhidi yake ni kweli, anamjua Mola wake kwenye moyo wake, si kwenye ulimi. Basi bila shaka matendo yake, viungo vyake, miguu, mikono, macho yake, mashikio yake yatakuwa yakileta rutuba nzuri katika maisha yake. Huyu ndiye ambaye yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Ama yule ambaye hakuwa na akida sahihi kwa Mola wake, matendo yake yamekuwa hayana tafsiri sahihi kwa mujibu wa moyo wake, basi huyu kauli hii hawezi kuipata, Allah hatompa taufiki ya kuijibu. Kwa hivyo usahihi ni mimi na wewe tunaishi duniani hapa, si kuwekewa kitabu au kulakinia maneno yale baada ya kuzikwa. Hatujamsaidia jamani, tumemjejea mwenzetu. Anasema mwandishi, wali anna hadhihi bid'a, kufanya hivi kumwekea kitabu ili kiweze kumsaidia kutamka ni kosa. Na wewe usiweke kitabu lakini ukakisoma mbele yake asikie, pia ni kosa, ni bid'a, haina nafasi kwake. Waqad thabata an Rasulillah sallama, imethibiti kwa mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe yake, annahu qala, kwamba ikasema, man ahdatha fi amrina hadha, atakayezua katika jambo letu hili, ma laysa minhu, jambo hilo halipo, fahuwa raddu, basi jambo hilo yeye atarejeshewa. Ndugu zangu ni Waislamu, haya yanafanywa sana, yanafanywa sana. Mwisho juzi tu tuko mazikoni, kijana mmoja, wako ambao wanasema haya maiti hayamfikii, hayamsaidii, na wako wengine wanasema yanamsaidia. Basi ambaye anakiri kwamba anamsaidia tushirikiane, ambaye anaona sivyo basi anafanya lililokuwa sahihi. Shekhe akaanza pale, anamlakinia yule maiti, anamtamkisha hivi kadha wa kadha kadha wa kadha. Na wallahi ukiuliza zaidi, kwa nini hasa, kwani hichi mmekipata wapi, mbona hakijathibiti kauli ya Mtume, maswahaba wenyewe, matabi, hakuna jambo hili. Baadaye huko umeonekana watu wanafanya, basi tu basi kwa kuwa tunafanya tu wafanye. Kwa sababu maiti anakuwa anasikia, tuwezi kutamka, kwa hivyo sisi tukifanya haya atamsaidia. Ndugu yangu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti, kuwa na dhamira nzuri kwamba mimi namsaidia maiti, basi la kumsaidia tushafundishwa lipo ambalo lifanye hilo ndio kwako wewe itakuwa ni sababu, lakini kwa kumtamsha pale haitomsaidia. La kumsaidia Mtume sama baada ya kumzika mwezi tu anasema, jamani, sasa hivi, sasa hivi, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha Mola ndugu yenu haraka sana, mtakieni msamaha ndugu yenu kwa Mola wenu, mtakieni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbit, Na muombeni kwa Allah ampe kauli thabiti. Yeye ndo anayetoa kauli thabiti, muombeni kwa Allah ampe kauli thabiti. Fa innahu alana yusal, kwani yeye hivi sasa anaulizwa. Kwa hivyo sisi la kufanya ni lipi? Kauli ya Mtume ni hii, istighfari kwake yeye na kuombea kauli thabiti, au tukae pale kaburini tuanze kumwambia bwana, wewe fulani ya Abdallah, wewe mja wa Allah, alana yatika malakani, atakuja malaika tuambie hivi, hayo umeyatoa wapi? Tukasema istighfari na kauli thabiti, hii ndo la kufanya. Tumfanyie hili litamsaidia, hayo mengine hatumsaidii, bali sisi tunazidi kumwekea mazingira magumu. Kila ukifanya bida kwa maiti ambaye anahitaji dua zetu inakuwa ni mtihani. Sisi dua zetu hatukubaliwi, hatumsaidii, tunazidi kuumiza tu. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema hunaka ahlu qaryati, kuna watu wa kijiji fulani, idha mata indahumul mayyit, akifa kwao maiti, binadamu amefariki, baada ma yughasilunahu wa yukafinunahu, baada ya kumkosha na kumtia sanda, idha adkhaluhu fil qabri, wanapomuingiza kwenye kaburi, akhadhu thalatha twinati, akhadhu thalatha twinati, tini majun, wanachukua udongo, lakini udongo ulio kando kwa maji ukawa kama tope, wanachukua na udongo unakuwa wanachukua, yani wanaukanda kama tufe la duara tatu, yani matatu, yale madongo matatu yaliyofinyangwa kama tufe la duara. Wajalunahu shakla alkurra, wanafanya udongo huo kwenye umbile la kura, mpira, tufe hivi zunga, alkurra, mpira, kuratul qadam. Bis wanasema, anasema yajalunahu shakla alkurra, wanafanya umbile la mpira bisifri habati laimun au asghar, kwa duara ile punje au tunda la laimun lile, limao lile, mfano kama ule, au chini yake, mfano kama ule, inakuwa kikubwa kama mfano wa limao au chini yake. Laimun alhamid, kuna ndimu na kuna limao, kwa hiyo mfano kama limao. Wayadaunahu alula, moja katika hilo dongo waliolifanya kwa shakli kama ya mpira, mfano wa limao kama hivyo, au chini yake, wanaweka tahta khaddi al-ayman, wanaweka kwenye shavu la maiti kuliani, anawekewa hapa kwenye kulia, kwenye shavu kichwa cha maiti, hapo anawekewa juu yake. Wathania tahta fakhdhihi, na la pili kwenye paja lake, chini ya paja lake anawekewa. Wathalitha tahta ka'bihi, na la tatu kwenye kaabu yake, kwenye mguu kwa chini kwa anawekewa. Kwa hiyo amelazwa, kwa hiyo kwenye shavu lake la kulia anawekwa hilo, kwenye paja lake anawekwa hilo, na kwenye kaabu yake, kwenye mguu, kwenye kaabu kule anawekwa hiyo shakli hiyo ya udongo uliofinyangwa kwa mfano wa mpira, kwenye tufe la mpira, lakini kama umbile la chungwa au mfano wake. Wanawekewa maiti katika mazingira kama hayo. Fama hukumu dhalika, nini ni ipi hukumu ya jambo hilo? Wa hal jaizun, na je inajuzu, am la, au haijuzu? Walima, na kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa yule ambaye anazika na amekaa kichwani kwa maiti, kuweka mchanga mithili ya mto mbele, ile haina tatizo, kwa sababu maiti ukimlaza asiumie, si na kile kichwa kimekwenda chini hakijakaa sawa, lazima kiwe sawa, asilaze kama ulivyokuwa wewe ukilala, ukipeleka kichwa chini moja kwa moja unaumia, basi na vile kwa ukiweka mchanga saizi ya kuweka kile kichwa kisiende chini sana, sawa. Lakini kama kuchukua dongo tena ukaliweka kwenye shavu lake na jingine kwenye paja na kwenye mguu, hii ndio swala ambalo linaloulizwa hapa kisheria, inajuzu au haijuzu, na kwa nini? Ikiwa inajuzu kwa nini, na kwa haijuzu kwa nini? Atupe hoja.
Anasema la na'lamu aslan shar'iyyan min kitabillahi ta'ala wala min sunnati nabiyyihi as-sahiha, hatujui sisi kabisa kabisa jambo hilo kisheria, hatujui kabisa kisheria, hatujui asili yote kisheria, min kitabillahi, kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wala min sunnati nabiyyihi sahiha sallallahu alaihi wasallam, wala katika sunna yake mtume ilikuwa sahihi. Yadulu ala ma dhakarta, inaonyesha kile ambacho umekitaja, min wadhi twinati, kuweka huo udongo ambao unaofinyanga mara tatu, mfano wa mpira au ndimu mfano wake au limao, ukaweka tahta al-khadd al-aymani, kwenye shafu la kulia, wal fakhd, na kwenye paja, wa tahta kaabi, na chini ya kaabu yake. Hatuna dalili yoyote kisheria kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Bal dhalika bid'atun, jambo hilo kama linafanywa na watu, basi jambo hilo kwa kweli ni uzushi, halina asili yoyote kwenye Qur'ani, hatujaona, sitambue. Kwa kama mtu analifanya hilo jambo na anaamini kwamba ana ushahidi wote ndani ya Qur'an na Sunna, basi fahuwa tuletee, lakini jambo hilo hatujaliona na halikuthibiti na halikufanyika jambo hilo kwa Mtume Muhammad salama wala maswahaba wake wala wema waliofuata kwamba walikuwa wanafanya hivyo, na kama lingefanyika basi lingetufikia sisi na sisi tungeliona, lakini kwa kuwa hajatufikia na hatujaona dalili yote, jambo hilo litakuwa ni uzushi kwa mujibu wa sheria. Si kweli kwamba inajuzu kufanya hivyo. Ndugu zangu, haya anayozungumza ina maana ni kweli watu wanayafanya na wanaishi nayo. Kwa hivyo majibu ambayo wamejibu shekhe ni wazi kwamba hilo jambo kisheria, kidalili halimo. Kwa hivyo kama linafanyika hilo basi ni kosa. Ukiona watu wanatambia tuletee dongo, tia maji, finyanga, basi si kwamba labda wanafanya kuweka kwenye shavu na kwenye kabu. Ikiwa kuna watu wanafanya hivyo, wanafanya makosa. Yale madongo huchukua ili maiti tukishamweka, tunaona kwamba anaelekea kibla kule, huko nyuma huko tunaweka madongo yale ili kumfanya asiwe na tikisika, akarudi akae vile vile, kwa ili astiki vile, basi tunaweka dongo huku nyuma kwenye mgongo wake, kwenye kichwa huku tunaweka huku na kwenye miguu huku, ili akasije karudi maiti yule. Kuwekwa hivyo, lakini si kwa maana kumwekea kwenye shavu wala kwenye fakhidhi, kwenye paja wala kwenye kabu, hafanyiwi hivyo. Kama kuna watu wanaagiza wanafanya hivyo, basi si sahihi, ni uzushi, haifai katika dini. Tayib, ndugu zangu, katika hili swala ambapo jamii ya watu fulani wanaonekana kuwa na mila hii ambayo imekuwa ni endelevu, kwa hiyo limeletwa swala ili jamii ipate kutambua usahihi ukoje. Na miongoni mwa itikadi ambazo wengi wanazo, wanasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwa kuwa kwenye udongo tulikokuumbeni na wewe unarejea kwenye udongo. Sasa hufanya hivi kama ni ishara kwamba umerejea kwenye udongo. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine si tu kuweka kwenye shavu, basi anaweza akatoa ile sanda akaingiza chini akaweka kwenye nyama sa ikakaa. Na bali kuna wengine mimi nimeshuhudia anaomba kuchana sanda kwenye sehemu hiyo, kwa sababu hapajawekwa wazi, aingize pale udongo, na alipokosa cha kuchania hakikupatikana, bilahi alaikum ikhwan, kwa peni aliomba afungue maiti kidogo ile sanda, atie udongo kwenye shavu aweke, alafu ndio arejeshe ili nguo iweke vizuri azikwe. Amekosa kuchania, hakijapatikana. Tufanye mara tumekosa cha kuchania, basi ile sanda ikafunguliwa kidogo, akapewa udongo, akafungua, akatia udongo kwenye shavu huku, kisha akafunga ile sanda, basi akamweka maiti kwenye mwanandani. Sasa unamuuliza wewe, kwani hili mbona ni jambo geni na la ajabu? Kwani kuna mantiki gani? Kama ni hilo basi tusingeapa tuvishe sanda, basi angezikwa kama alivyo, siaguse udongo na atakwenda moja kwa moja. Kwa hivyo sasa watu wanaweka kichwani, kwenye shavu, kwenye paja na kwenye mguu. Wengine wanaingiza sasa ndani ya maiti ya saa kwenye mguu wake, kwenye kabu anaingiza udongo guse, Na hapo udongo guse, sababu ile sanda unakuwa tofauti ile kamba. Kwa hiyo anaipenyeza udongo unakaa unawekwa hapa. Na kule hivyo unawekwa, alafu anawekwa mwenye ndani anastiriwa. Hili jamani, swala ni jambo geni katika Uislamu, halipo. Bwana akauliza, kuna watu wa kijiji fulani, hawa kawaida yao wakishamkosha maiti wakamkafini vyema, kavikwa sadaka vizuri. Sasa anapoingizwa kwenye kaburi, wanaandaa udongo ambao umefinyangwa kama tufe la mpira lenye shakli ya mpira, lakini udogo wake ni kama vile ndimu au limao, limao chini ya limao, kiasi kama kile. Kama unavyoona Shia ana turba ambayo imetengenezwa kwa udongo unaotoka kule Iraq, Karbala. Kwa hiyo ule ukitaka kusali unaweka kwenye uso wako, kwenye sujudia kama unasujudia juu. Kwa nini? Kwa sababu usujudie udongo. Subhanallah, ndio dhana ile ile iko ndani ya kaburi, tunafanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kumzika wanaweka vitu hivyo, ndio wanamzika. Swala hilo kisheria likoje? Nini hukumu yake? Inajuzu au haijuzu? Na kwa nini? Ikiwa inajuzu tupewe ushahidi, haijuzu vipi? Kwa nini tunafanya? Yaani tupewe dalili kamili. Sheikh amejibu la na'lamu aslan shar'iyya, yani hatujui kiasili ndani ya sheria jambo hili kwamba lipo min kitabillahi ta'ala wala min sunnati nabii sahiha, wala kwenye sunna sahihi za Mtume Muhammad sallama. Yadulu ala ma dhakarta min wad'i twinati tahta al-khad al-aymani, dalili ambazo zinaonyesha inajuzu kuweka huo udongo kwenye shavu lake la kulia na kwenye paja, wa tahta ka'bihi, na kwenye kaabu yake, kifundo chake cha mguu. Hatujaona dalili hizo. Bal dhalika bid'atun, jambo hilo ni uzushi. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallama. Hii ni fatwa fatawa Lajna Daima, fatwa nambari 5728, ukurasa wa 9, yani juzu ya 9, ukurasa wa 74. Nambari ya fatwa ni 5728. Katika kamati maalum jopo la maulama ya fatwa, basi wamesema jambo hilo halipo kisheria, kwa hiyo halifai, watu wasiyafanye hayo. Swala letu la mwisho kwa leo anasema yujadu indana fi biladi Bangladesh al-adhan, katika mji wa Bangladesh huko India hupatikana adhana baada dafni al-mayit inda al-qabr. Kisha maliza kuzika maiti, mtu anaelekea kibla anatoa adhana. Wabidhalika ikhtalafa al-ulamau, na kwa jambo hilo wanazuoni wametofautiana, watanazau bainahum, wakazozana kwa jambo hilo. Faminhum man yujizu, wako wanasema inajuzu adhana baada ya kumzika mtu. Waminhum man yamna'u, wako ambao wanazuia. Jawabu ni lipi sahihi? Jawabu anasema la yajuzu al-adhanu wala al-iqamatu inda al-qabri ba'da dafni al-mayit, haijuzu kusoma adhana, haijuzu kuleta iqama inda al-qabri, kwenye kaburi baada ya kumzika maiti, wala fil qabri qabla dafnihi, wala ndani ya kaburi kabla kumzika kwake. Lianna dhalika bid'atun muhdatha, kwani hilo jambo ni uzushi ambao ni bid'a ambayo imezushwa. Wakad thabata an Rasulillah sallama annahu qal, imethibiti kwa mjumbe wa Allah kama amesema, man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika jambo letu hili, ma laysa minhu fahuwa raddu, jambo ambalo dini halikulisema kupitia Qur'an na Sunna Mtume sallama, jambo hilo litarejeshwa, halitokuwa na malipo kwa Mola mtukufu, atabakia nalo mwenyewe. Kwa hivyo na hilo la kusoma adhana baada ya kumzika au iqama au ndani ya kaburi wakati wa kumzika, hilo halipo, halikuthibiti, bali itakuwa ni uzushi. Alhadithu muttafaqun alayhi min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Wa billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Insha Allah ta'ala, ni mafunzo mazuri sana haya kwa dini yetu katika masuala ya mazishi, katika maeneo ambayo maiti anahitaji dua zetu na zikubaliwe. Basi sisi kila ukiwa karibu kwenye sunna, kwenye mazishi ya ndugu yako, mwanao, mkeo, mumeo, mtu wa karibu, ndugu yako Muislamu, kila ukiwa karibu kwenye sunna, basi ndipo unapopelekea dua hiyo kukubaliwa na kuwa na kupata shufaa nzuri maiti yule. Lakini kila ukikithirisha bid'a kwenye mazingira yale, unamweka katika wakati mgumu sana yule maiti, kadhalika na wewe mwenyewe. Aqulu qawli hadha Astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.